Wifi, hebu nipatie chakula changu bwana. Nimeandaa chakula unakuja ukipakua. Jamani wifi, lakini sikujua kama umepika, nilijua ni kakako. Kwa hiyo kakangu anaweza kupika tangia lini? Akanywa juisi pale. Huyu dada anaenda kwa jina Bella na huyu hapa anayeongea anaenda kwa jina Sala. Sala kana anaongea sana pale. Bella akasimama akamwasha kofi. Muda huo anakuja mume wake na Bella. Huyu mshikaji anaenda kwa jina Tony. Hey, unanipigia mke wangu tena ndani kwangu? Hivi unataka nikuoneshe kuwa mimi nikoje? Sikiliza mdogo wangu, wewe usiniingilie mipaka, sawa? Oya, karibu kwenye bonge la tambala ndugu yangu. Mzigo huu umeandaliwa na DJ Panado Zela kutuliza maumivu, na hii hapa inaenda kwa jina la E5bits Recap. Kama bado hujasubscribe ni mara yako ya kwanza, basi subscribe hapo ili kujiunga na hii familia ya Dose mara tatu kwa kila siku. Okay, tuanzao tuanze. Filamu inaanza kutuonyesha mshikaji mmoja anaenda kwa jina Mr. Msabato. Alikuwa anazungumza na demu wake hapa anaenda kwa jina Sala. Sasa Mr. Msabato amekuja moja kwa moja kwa shemeji yake ili aweze kumpatia pesa kidogo akalipie kodi. Mpenzi, naogopa. Sasa unaogopa nini nawe Msabato? Shidako nini? Unajua kakako akinikuta hapa na jinsi nilivyo mchafu nimekalia na ama sofa, naogopa atakukalia hapa. Muda sio mrefu mwana akaa na timba hapa, akamkata jicho tu pale, akuzungumza neno hata moja ise. Vitendo tu vinaashiria kuwa mshikaji hajapenda hala nini, akawa ameondoka pale. Mr. Msabato akawa anasimama. Hey mpenzi, acha tu niondoke, kakako ni kauzu. Baadaye kidogo mwana anakuja kumfokea. Hivi wewe tangia unaleta lini machokolao ndani? Hivi maskini unawakalisha kwenye makochi yangu, si ndio hivi? Oh, sikiliza mdogo wangu. Yaani wewe nimekukataza mara kibao kuwa na yule kibaka. Akikupatia mimba, yani kujitunza mwenyewe hawezi. Angalia manywele yake yalivyo machafu. Mdogo wangu, siku nyingine sitaki nikuone tena na ule chizi, sawa? Basi mshikaji akaweza kumfokea kweli mdogo wake hapa na akamwahidi kuwa akimuona tena na ule chizi basi atamfanya kitu kibaya. Mwisho wa siku Sara akaamua kuondoka zake, lakini alijutia kweli kweli kuwa na kaka mwenye pesa ila mwenye dharau kweli kweli ese. Baadaye kidogo mzigo unatudropisha huku barabarani. Sasa hapa mshikaji ndipo ambapo anapoishi. Huyu mshikaji wa kumuitaga Msabato. Msabato ameletewa mazawadi. Baadaye kidogo bidada anarudi hapa, wifi yake akaanza kumletea maneno ya shombo. Hey wifi, mbona umetoka kujiuza sasa hivi? Si ndio hivyo? Unajifanya una pesa, kumbe unajiuza usiku. Kwa nini akini? Hebu una akili? Wifi, sijiuzi mimi, ujiuzi nini? Wewe unajiuza tu. Basi akawa anataka kuondoka pale, akamlamba kibao. Nazungumza na wewe. Sasa mshikaji anakuja kugundua kuwa binti anampiga mke wake. Mke wako ndo mkorofi. Wakati mimi nimekuona umempiga hapo. Hivi unafikiri mimi sina macho? Sikiliza mume wangu, yani mimi simtaki kabisa huyu mdogo wako hapa. Basi akaweza kufukuzwa pale, mshikaji akamkumbatia. Leo hii mshikaji akana lalamika kuhusu kodi, maana mpaka sasa zimebakia siku mbili tu ili baba mwenye nyumba aje aichukue kodi yake. Zimebaki siku mbili mpenzi wangu. Sasa sijui nitaishije, lakini baby tutapambana tu, tutapambana. Sasa unaona kabisa ameenda kufukuzwa. Mpenzi tafadhali, hebu vumilia kidogo. Mshikaji Mr. Msabato hana hata 100 hapo na pesa zijatoka wiki hii. Bosi amemwambia kuwa hatomlipwa hata 100. Sasa huku nyumbani yeye akawa anaandaa chakula kwa ajili ya kakake, akamaliza akaondoka. Baadaye kidogo anakuja wifi yake, amemchungulia yupo, akabeba machumvi, basi akayatia mle kwenye kile chakula. Oya, machumvi mengi kweli kweli ese. Huyu ana roho mbaya kweli kweli wifi yake. Baadaye akaweza kusepa. Sasa mshikaji anapata chakula hapa, Tony hana habari, akameshusha kijiko cha kwanza, cha pili, akaona mbona kama kina chumvi, akamwita Bella, njoo hapa. Bella anakuja, na mme wangu, kuna shida gani? Atakuwa ni wifi ndo alipika hicho chakula. Ni wifi? Kwa hiyo yuko wapi? Hata mimi sijui ameenda kwa mpenzi wake yule chizi. Mara tu alivyomaliza kupika chakula akaweza kuondoka. Sasa mshikaji kabidi achukue simu ampigie mdogo wake Sara. Sara aokote simu. Huku kwa Sara sasa anataka kumtia tu moyo Mr. Msabato. Mr. Msabato anamwambia mpenzi, lakini kuna kazi nimeipata hivi karibuni nahisi nitaenda kuipiga. Ni kazi ya kibarua tu cha kuchimba majalala. Mpenzi wangu nakuaminia hivyo hivyo tu, hata kama ni mchimba jalala mimi nakupenda. Basi akawa anaondoka pale. Mwana akasema ngoja nikusindikiza. Anafika nyumbani, wewe umetoka wapi sasa hivi usiku? Umenipikia chakula kina chumvi nyingi alafu umetoka kwa huyo kibaka. Kaka, Naomba nisamehe, nimechelewa bahati mbaya. Umechelewa bahati mbaya eh? Nilikukataza mara nyingi tu kwenda kwa huyo kibaka. Sasa sikia, kalale huko huko, mimi sikutaki nyumbani kwangu. Sawa? Yaani akili huna. Unaenda kwa mtu ambaye hajasoma. Wewe angalau tumesoma. Mtu mwenyewe kujitunza hajiwezi. Haya, rudi nenda kalale huko huko. Akaweza kumfukuza kabisa pale. Dada elewe ataenda wapi. Sara ikabidi tu arudi kwa mshikaji. Anarudi leo asubuhi amechukia kweli kweli. Anapishana na adui yake ambaye ndio wifi yake. Hakumsalimia hata kidogo, akawa ameondoka. Amefika humu ndani, kakake anazungumza na rafiki yake enda kwa jina la Judy, hakutaka hata salamu. Umeona alivyopita hapa, ana nidhamu mbovu. Ni kweli kabisa nimemwona. Kwa hiyo ametoka kwa huyo kibaka. I say, ndio hivyo, umesikia rafiki yangu Judy, hebu naomba nisaidie basi, mtongoze hata angalau ili aachane na huyo kibaka. Oh, usijali, mimi niko hapa. Kwa hiyo nitahakikisha namaliza kila kitu. Lakini akikataa tutafanya mpango mwingine. Basi hawa wawili wapo tayari kuteketeza mapenzi ya Sara. Sasa rafiki yake Judy akasema ngoja tupange siku ya kesho, tutahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Hawa wawili wakawa wamepanga mpango. Ni mpango gani? Sasa mshikaji akapokea simu kutoka kwa mtu ambaye amfahamu. Unasema nimepata kazi kwenda Marekani. Pasipoti nitakata. Kwa hiyo lini safari inaanza? Mshikaji hapa ameokota simu kutoka kwa tajiri mmoja, inatakiwa kwanza aende kufanya kazi Marekani ili aweze kupatiwa na hela 10,000 ese. Kwa hiyo mshikaji akasema kwa mwezi na 10,000 basi mimi niko tayari, ngoja nijiandae. Mwisho wa siku anakata simu. Msabato amepata dili aise la kwenda huko Marekani kupiga biashara, basi akafurahia kweli kweli. Leo hii mke wake amekuja hapa mtarajiwa. Sara akasema, mpenzi, nini shida? Nimepata ka scholarship hapa, nitakiwa niende Marekani huko. Mpenzi, kwa hiyo unaenda Marekani lini? Mpenzi wangu, yani hapa nikipata tu tiketi ya passport wameniambia kuwa huko nitaenda kupiga pesa nyingi sana Marekani. Mtu aliyenipigia simu amenihakikishia asilimia 100 na nikitafuta tu hiyo pesa na uhakika wa kusafiri. Basi mshikaji akawa anamwambia mpenzi wake hapa Sara. Sara akamwambia basi sawa mpenzi wangu, mimi nitauza simu pamoja na mkufu wangu wa dhahabu ili tuweze kukamilisha hiyo milioni 2 ili uweze kupata passport. Mwana akashukuru pale nini na nini, maana lilo dili kwa mwezi atakuwa analipa naira 10,000 aisee. Sasa leo kwa mshikaji huku akawa na wasiwasi, akamwita hapa Sara. Umesikia Sara, hebu achana na ule mpumbavu wako, mimi nakupenda sana. Mwana akaanza kutia sound hapo. Hey, unafikiri pesa zako hizo mimi nitakukubalia? Mimi nampenda sana mpenzi wangu na siwezi kumwacha hata siku moja, sawa? Kwa hiyo ondoka tu kwa maisha yangu. Lakini ujue hana uwezo wa kukulea, yani mwenyewe kujilea hajiwezi. Kwa hiyo nakuomba nikubalie tu, nakupenda sana Sara. Yani mimi nitakutunza. Angalia jinsi ulivyo, umeanza kukonda wakati ulikuwa mnene. Kukaa tu siku mbili kwa hiyo chizi wako tayari ulishaanza kukondeana. Nakupenda sana Sara na niko tayari kukujengea nyumba, nakupa magari ya kifahari. Hey, na nimekwambia nataka magari? Hivi umeniona mimi nataka nyumba? Mimi nataka mapenzi ya dhati na yenye amani, sio kwako wewe mpumbavu. Mwana akatupiliwa mbali aisee, ikabidi tu ajikatae hapo. Sasa mshikaji ameshakata passport tayari, anakuja kumuonesha bidada. Sasa nyaraka zote hizo hapo. Bidada anakagua, anagundua kuwa kila kitu kiko sawa. Mpenzi, niko tayari kuuza hata hiyo simu ili uweze kupata pesa. Basi hii simu nakukabidhi, tutaenda kuiuza sawa? Ili tu mimi nitumie kisoswadu. Basi jamaa akamwahidi kuwa yeye akisafiri hataweza kumtelekeza hata siku moja. Makumbato kibao nini na nini. Sasa mzigo unatutupa huku, bidada anarudi hapa. Anamkuta kaka yake, kaka habari asubuhi, akanaondoka. Umeona mdogo wangu, mimi simuelewi siku hizi ana shida gani? Mpenzi, yani wewe inawezekana na shida. Siku ya leo tayari mshikaji amejiandaa kwa ajili ya kuelekea airport. Mpenzi, usije ukanisahau. Najua ukipata pesa utanisahau. Mwana akasema hapana, sitokusahau hata siku moja. Ikapita wiki, bidada anampigia simu mshikaji, mshikaji apokee simu ese. Akawa anawaza hapa, nini hiki? Napiga simu zangu apokee. Huyu mshenzi vipi tena? Oya, aliweza kuumia kweli kweli. Hii ni wiki tu mshikaji apokee simu. Na elewi kama mmefika au vipi. Basi mwezi ukawa umepita. Sasa mshikaji wakati anataka kupanda hapa, bidada akaanza kutapika. Hizi ni dalili za mimba. Mwana akashtuka hapo. Haya, akagundua kuwa kumbe mdogo wake ni mjamzito. Yaani wewe mpumbavu wako yule amekupa ujauzito. Sasa nenda huko huko. Kuanzia leo sikutaki. Kaka, sina kwa kwenda, mtu mwenyewe alishasafiri. Mwana akabeba mabegi ya binti na akatupa nje huko. Oya, hakuna cha msamaha hapa mzee baba. Basi bidada akachukua mabegi yake, inabidi aende tu kwa rafiki yake mmoja hivi ambaye anamkubali sana hapa mjini. Sasa miezi 9 ikafika, bidada tayari tumbo iko nje na anaishi sasa hivi na huyu dada anaenda kwa jina la Anita. Anita ni nesi. Akamwambia, rafiki yangu jikaze tu, ikifika uchungu mimi nitajua.
Lakini sina hela za kujifungulia. Mimi nitakusaidia mshahara wangu, tayari nimesha kuandalia vitu vya mtoto. Bidada katabasamu pale. Oya, baada ya miezi kadhaa hivi sasa bidada tayari ameshajifungua mtoto. Huyu mtoto anaenda kwa jina Divana, basi anampenda kweli kweli. Akamwambia asante sana rafiki yangu, yaani bila wewe huyu mtoto asingekuwa hata na mavazi. Lakini rafiki yangu, unazungumzaje kuhusu huyo mume wako? Akasema achana naye. Siku zikawa zinaenda, bidada akaanza kuzungusha hapa maandazi mtaani. Sasa kakake akawa amemuona pale jinsi mdogo wake anavyopambana. Sasa hii movie inaenda kwa jina la Single Mother. Hapa ndo tunatambua jina la movie. Oya, unaambiwa kuwa mshikaji akamwangalia tu mdogo wake jinsi anavyopambania maisha yake. Akarudi huku, mke wangu, nataka nimrudishe mdogo wangu, ameshajifunza. Unasema nini? Mimi siko tayari kumrudisha wifi kama yule. Kwa hiyo unamaanisha nini sasa? Basi bidada yeye akasema, we bwana, mimi sitaki kuniletea mawazo. Mida usiku bidada anarudi zake kazini, anakutana na mshikaji Judy. Akanasema, yaani upo kwenye hali hiyo, ungenikubalia tu siku ile mimi basi ningekubadilishia maisha yako. Sasa sikia, nikubalie basi nikubadilishie maisha wewe na mtoto wako, muishi maisha mazuri, sawa? Mimi nitakupa kila kitu unachokitaka. Sasa angalia uko kwenye hali kama hii. Haya, chukua hizi pesa ukamlee mtoto wako huyo. Najua tu zitakutosha kwa miezi mitatu. Sikia, sihitaji pesa zako. Basi mshikaji akazitupa pale chini na akaondoka. Oya, bidada kaziacha pesa pale pale, akabeba zake mandazi na mayai akaondoka zake. Amerudi huko akawa anamsimulia rafiki yake Anita. Anita, nimekutana na yule rafiki wa kakaangu ananitongoza. Anakutongoza? Hebu achana naye kabisa na usimkubalie. Hata hivyo sijamkubalia na pesa nimeziacha pale pale. Wewe umeziacha? Hapo umefanya vizuri. Na sasa hivi akija mtemea hata mate. Sasa siku zikawa zinaenda, unaambiwa sasa hivi ni miaka 8 imepita na tayari hapa tunamuona Divana ameshakuwa mtu mzima. Mzee baba amfuata, mama njoo nikusaidie kuosha vyombo. Basi akana tabasamu tu pale, mtoto akaendelea kuosha vyombo, mama anamwangalia tu. Oya, sasa leo mtoto akamfuata, nini mwanangu unachotaka kusema? Mama, nataka nimjue babangu ni nani. Mwanangu, babako mimi simjui na hajafa lakini simuelewi. Basi akaka anaondoka pale. Akasema lakini ungeniambia tu babangu. Usiendelee kuniuliza maswali. Leo kazini kwake huyu baba anamdai pesa. Wewe ulikuja kunikopa mimi mchele mwezi uliopita, hujanilipa hata 100, nataka pesa zangu. Sasa mtoto anarudi shuleni. Mwanangu, vipi shuleni masomo yanaendeleaje? Mama, mwalimu amesema nisiende shuleni bila ada. Mwanangu, sikia, mbona mwalimu niliongea naye kuwa nitalipa mwezi ujao. Mama, ndo hivi hata wanafunzi wenzangu wananicheka, kwa hiyo mimi sitaki kwenda shuleni bila ada. Sawa mwanangu, basi tutaendelea kuuza hapa mpaka tutakapopata ada. Oya, anatia huruma kweli kweli. Divana kwa sasa hana ada. Madam, hebu niongezee chumvi. Siku inayofuata akawa ametulia na Anita. Anita akasema, sikia, mimi nitakulipia tu hiyo ada, nitakulipia sawa. Kwa hiyo mwache ende shuleni. Asante sana rafiki yangu, kwa kweli wewe ni rafiki zaidi ya rafiki. Yaani unanipenda hivi rafiki yangu Anita. Basi Anita akamwambia kuwa kama ni ada yeye atalipa yote, mshahara wake wote atautoa kwa ajili ya Divana kuelekea shuleni. Basi akasema asante sana rafiki yangu, lakini acha kuwasiliana na wewe mwanamume unayemtafuta, maana tayari atakuwa alishafariki. Akanamtia moyo pale, maana mtu mwenyewe miaka 8 mpaka sasa patikani kwenye simu. Leo hii kuna dada kana mdai pesa yake. Sikia, yani hii ni mara yangu ya mwisho na mume wangu ni askari. Ole wako usilete hiyo pesa tutakufunga. Akawa anaondoka pale. Muda huo anaondoka anakuja mtoto hapa leo anamwambia, mama, mimi nataka kumjua babangu maana Father Day ni kesho kutwa tu hapo. Mwanangu, nishakwambia kuhusu niulizie maswala ya babako maana utaniuliza babako alikuacha ukiwa tumboni. Lakini mama, basi sisi tukuulizia tena kuhusu baba. Leo hii basi akana mwambia Anita kuwa amejaribu kumpigia simu mshikaji Msabato hajapokea. Muda huo simu inaita. Hey, nazungumza na nani? Unazungumza na dokta. Aisee, taarifa kutoka kwa dokta kuwa mtoto yupo kituoni cha afya. Moja kwa moja anakuja hapa na chakula. Muangalie mtoto jinsi alivyo. Sasa sijui atakuwa anasumbuliwa na nini. Mtoto ghafla tu alikuwa shuleni akadondoka, amepewa taarifa na mwalimu mkuu. Hapa Anita sielewi. Bahati nzuri hiki kituo ndio ambacho Anita anafanyia kazi. Anita akawa anamwambia kuwa ngoja tutamsikilizia majibu ya daktari. Nesi akaja hapa, hey, mnaitwa na daktari huko. Rafiki yangu, ngoja twende wote. Wakawa wameenda kwa daktari. Mgonjwa wenu bwana anaonekana na appendix. Kwa hiyo daktari anamaanisha nini? Inatakiwa afanyiwe operation. Gharama yake ni kama 300,000. Kwa hiyo mkitoa 300,000 atafanyiwa operation. Dokta, hizo 300,000 sisi tutazitoa wapi? Sina hata 100. Mimi sijui, lakini ndio hivyo.
Basi akawa anaondoka pale moja kwa moja. Anita yeye akamwambia kila kitu kitakuwa sawa. Leo Anita anapokea simu kuwa kuna dokta amejitolea. Rafiki yangu, kuna dokta amejitolea pale kulipa matibabu yote ya Divana na atatibiwa. Basi akapiga goti pale, nashukuru sana rafiki yangu, usijali, kila kitu kiko sawa. Anita ni rafiki ambaye anamjali kweli kweli. Baadaye kidogo anaruhusiwa kutoka. Anti Anita, asante sana kwa kunilipia. Usijali mwanangu, we ni mtoto wangu. Jamani, tunashukuru sana. Basi wakawa anatoka hapo, amemwacha mtoto peke yake. Sasa baada ya miaka 8 mshikaji anarudi hapa. Msabato anaanza kusema, da aise, haya maisha mbona kama ni mazuri sana, ndio nyumba ambayo tutakuwa nayo hii. Lakini Msabato akamwambia, ujue namkumbuka sana mpenzi wangu Sala, ni muda mrefu sana. Huyu ndo meneja wake. Sasa hivi Msabato ametajirika kinoma ise. Moja kwa moja akasema, hebu tuachane na mapenzi bwana, tufanye kazi. Leo akana piga simu ya Sala. Sala simu yake unayopiga kwa sasa imezuiliwa kwa muda. Mtafute kwenye namba mbadala. Mshikaji alichukia kweli kweli ise. Huku nyumbani kwa Tony, mke wake akawa anakuja hapa. Nini mbona unakuwa na mawazo mpenzi? Sikia. Sina mawazo, lakini daktari alisema uache mawazo, pengine tunaweza tukapata mtoto. Hawa wana changamoto ya kupata mtoto tangia wako kwenye miaka ya 15 hawana mtoto kwenye ndoa. Maisha yao yamekuwa hatari. Leo asubuhi Msabato akamwambia, umesikia, mimi nataka nikamtafute kwa kaka yake. Kwa hiyo unataka nikusindikize tukamtafute Sala? Ndio, nahitaji nijue wapi yupo kwa sababu nilimwacha pasipo mawasiliano. Kumbe mshikaji bwana alipata matatizo wakati anasafiri kuelekea Marekani. Tutajua matatizo gani. Basi mshikaji akasema basi ongoza njia twende. Wakaweza kuondoka moja kwa moja wakafika nyumbani kwa Tony. Walivyofika tu hapa akakutana na mlinzi. Oga, sikia, hapa bosi ameniambia nisimruhusu mtu. Tunamtafuta Mr. Tony, nataka nijue yuko wapi. Oh, Mr. Tony yeye amesafiri na familia yake, ameenda Marekani, atakaa kama miezi 6 hivi. Kwa hiyo Mr. Tony hayuko hapa kabisa. Lakini we una uhakika hayuko hapa? Hivi mbona hamna akili? Nimekwambia hapa hapana mtu. Mimi ndo nayelinda hili geti. Kwa hiyo mnaniuliza nini? Hebu ondokeni bwana. Na huyo mtu mnayemuuliza Sala, Sala hayuko hapa, hata simfahamu. Mshikaji akawa anashangaa tu. Yaani umfahamu Sala, unamfahamu kaka yake. Basi mshikaji akawa anaondoka pale. Akasema kuwa ole wako tumjue. Vitu vingine visumbufu. Hebu kiangalie kule. Basi mshikaji pale meneja ya Msabato akazungumza kwa hasira kinoma. Ila wewe ngoja tuje kuwa na hela. Hata mje kuwa na hela mwezi kunilipa pesa nyie. Oya, wanasema usitukane mamba kabla hujavuka mto mazee. Leo mtaani basi mshikaji Mr. Msabato anatembea zake. Oya, so ndo anamuona Sala pale. Basi anatamani kuzungumza neno hata moja. Sala akamkataa kabisa ise. Sala kuamini macho yake mazee. Kumuona Mr. Msabato anatia huruma kweli kweli yani. Oya, noma sana hii. Anarudi huko anamsimulia Anita. Yaani huyu mwanaume miaka 8 yote eti anataka kuzungumza na mimi. Mimi nikamkimbia bwana, siwezi kuzungumza naye. Ndio rafiki yangu, usiruhusu tena pepo kama hilo. Yaani alikutelekeza wewe, alijua mtoto nani atamlea. Yaani hakuna kuzungumza naye hata kidogo. Anita akamkandia kweli kweli, kama huyo mtoto Divana niko tayari kumlea hata mimi. We ngoja. Oya, analia kweli, maana anamkumbuka Msabato, mapenzi yake ya kweli, na anajilaumu hapo. Kwa nini? Kwa nini alinitelekeza? Leo mshikaji anamwambia meneja, oya, nimemkuta pale mtaani, tunafanyeje sasa? Na kama ni mama ntilie. Meneja akamwambia sasa inabidi tufanye mpango, sawa, tufanye mchongo ili tujue anakaa wapi, ukazungumze naye. Labda akijua ukweli hii inaweza kasaidia, kwa sababu labda yeye anajua ulimtelekeza tu. Basi Msabato akasema basi naomba siku ya kesho nikupeleke. Kesho inafika, akamwambia Msabato, kwa hapa tunafanyaje tajiri wangu? Msabato akamwambia tujue tu anapoishi, sisi tutadili na anapoishi. Meneja akasema sawa. Siku inayofuata basi akanamwambia mtoto wake kuwa aende kulala, maana kesho kuna homework. Sasa leo hii hapa Anita akamvuta pembeni. Sikia rafiki yangu, naomba tu nisamee. Nikusamee nini tena Anita? Anita akamwambia kuna mtu wa muhimu inatakiwa uonane naye, lakini umsikilize atakachozungumza. Anita, usije ukaniambia ni Msabato, siwezi kumsikiliza. Ndio, ni Msabato ila yuko hapo tu. Muda huo Msabato akawa anatimba. Kumbe Msabato alishakutana na Anita akayajenga. Sasa akaanza kumsimulia hapo. Mpenzi, najua hii itakuwa inakuumiza sana. Nilikutelekeza, yani na mimi sikujua kabisa kama nitafanyiwa hivyo. Kumbe ulikuwa ni mchongo tu. Wakati nasafiri kwenye ndege niliwekea madawa kulevya. Si unajua tena, baada ya kukamatwa nikafungwa miaka 25, lakini wakagundua kuwa sina makosa, wakanitoa na wakanilipa fidia. Kwa hiyo sasa hivi nina pesa, nina kila kitu. Kwa hiyo naomba nisamee tu. Nikusamee? Hivi unajua nimeumia kiasi gani? Najua nini umeumia.
Msabato wewe. Basi moja kwa moja hapa ikabidi tu amsamee. Nashukuru sana, lakini haikuwa malengo yangu kabisa. Kwa hiyo huyu ndo mtoto wangu? Ndio, huyu ndio mtoto wako. Basi Divana anamkumbatia babake, maana kesho kutwa ni siku ya Father Days. Oya, ni siku ya baba duniani. Kwa hiyo akamkumbatia pale akamwambia, nashukuru sana kwa kunisamehe. Leo hii anamwambia Anita, asante sana rafiki yangu. Anita akasema, usimhukumu mtu kabla hujajua makosa yake ni nini. Umeona, ungemhukumu mwanzo ingekuwa ni vibaya, bora umemsikiliza. Unamhukumu mtu ambaye hujamsikiliza, hii ilikuwa ni mbaya. Sisi binadamu sijui tupoje. Basi hapa Sara akasema sawa. Huku nyumbani wao wanapiga stori hapa, angalau chembe chembe za ujauzito zikaanza kuonekana. Dada kana tapika tapika kimtindo. Mdau mlinzi akasema, jamani, kuna mafande wanakuja kama 20 huko na sijui wanakuja kwenye hii nyumba tena. Wamegonga mlango, mimi sijaufungua ndo nimekuja hapa. Mwana akasema, hebu twende nje. Mafande wamefanya nini tena? Mafande moja kwa moja wanakuja. Nyinyi subirini kwanza. Askari, kamateni huyo. Tumpeleke kituoni. Jamani, nyinyi wakina nani? Sisi ni mafande kutoka Marekani na tumekuja hapa kukamata kwa ajili ya kuuza madawa kulevya. Sasa mchongo uko hivi, kumbe mshikaji aliweza kumpatia yule shemeji yake madawa kulevya kumsingizia. Huku taarifa zimewafikia. Mshikaji akasema, ni nani amekamatwa? Mshikaji akasema, so ni dadake na Sara. Dadake na Sara yuko kituoni na ndio aliyeweka madawa. Sara kazimia pale pale kusikia kakake amekamatwa. Baadaye kidogo mshikaji akamwamsha. Sasa akamwambia, pole sana, unajua mimi mwenyewe nilikuwa namuhisia kakako kwa sababu dili lenyewe aliyekuwa amenipatia ni rafiki na kakako. Kwa hiyo nilishindwa kukataa na nikashindwa kukuambia. Mpenzi, usijali, haya yameisha. Wanasema mwenye nacho upewa, mwenye hana unyang'anywa. Ndio maana ulinyang'anywa. Baadaye leo ndio siku ya wababa duniani. Basi mshikaji yuko zake hapa na wana. Hey wanangu, sasa leo nataka niwafanyie surprise moja hivi. Bonge la surprise. Otto kanauliza, unamaanisha nini? Eti unamaanisha nini, mbona tukuelewi? Mshikaji kwanza akatoa shukrani sana kwa Anita kwa sababu ya kumlea mtoto wake. Moja kwa moja akamwahidi atamjengea nyumba na atampa maisha mazuri. Leo hii anapiga goti anamvisha pete ya uchumba hapa Sara. Sara anafurahi kweli kweli ese. Wote wanafurahia na mtoto wao Divana anafurahia kwa sababu kesho tu anaanza shule nyingine ya private. Tena sio ile ya kwenda na vidumu. Oya, drop comment yako. Huu ndio unakuwa mwisho wa mzigo wetu hapa. Tela story wako naitwa DJ Panado, zela kutuliza maumivu. Kama unasumbuliwa na homa, basi DJ Panado ukinisikiliza hapa, homa yako itapungua tu. Ukitaka kutangaza biashara yako ama ukitaka kukuza akaunti yako, subscribe, bei nafuu tu. Tutafute kupitia namba 0754211152. Bye.